Okay, Bwana asifiwe. Tusalamiane jamani, Bwana asifiwe sana. Mandugu zangu wa pande hii, Bwana asifiwe. Mimi ndio naitwa Evans Nyongesa Nassiuma. Kwanza nataka kusema poleni sana kwa familia ya my brother Alfayo na mama yangu pamoja na marafiki wa boma hili. Bwana asifiwe sana. Mimi boma hii, huyu baba Anthony alipokuwa akiendesha gari kule juu kwa mama Lena Muliro, nilikuwa nikimuuliza maswali kwa sababu pia nilikuwa natamani sana kuwa driver, na kuna mambo fulani alikuwa ananifunza, na alikuwa rafiki yangu sana. Hata abulala natambanga abundu ekhukona kwechanga nakhukona munjia Dickson somewhere nano sikekaba omusale wange. Sasa nimekuja kulia familia hii kama rafiki na pia mtoto wa boma hili. Siku ya harambee si kuweza kuja kwa sababu nilikuwa namshughulikia my brother pia ambaye alipata accident, mnaelewa, pale kwa Sister Frida, na nilikuwa na yeye Top Hill kule Eldoret, na ikafanya sikufika hapa, lakini nikasema leo hii lazima nifike. Bwana asifiwe sana. My brother Humphrey nilikuwa nimemtumia pesa, nikasema nikichelewa utafanya hivyo, na ametoa shilingi 2,000. Nami sitatoa kwa hii kikapu. Nimeona mama yangu waka hapa, wako wa mama wawili,
Wawili.
wako watatu,
Familia tatu.
familia tatu. Sasa kwa kila familia nitatoa shilingi 2,000 mbili, nipatie mama, nipatie mama na nipatie pia
Alfon ama mama huko ya kijana.
nipatie mama ya kijana yetu Bonny. Sawa sawa. Ndugu yangu, mimi nakupenda. Nitaongea tu machache kuhusu vile umefanya kazi ya hapa. Ikifika 2027 hawa watu wa Birunda ndio walikuchagua kura, wafanyie kazi ili utakapotoka kwa ofisi hawa watu wa Birunda wakukumbuke. Sio itakuwa ni sawa? Anapofanya kazi ya kutengeneza barabara, my brother, niliona pesa ilitolewa tu mingi, sababu niko kwa system naelewa. Tengeneza hizi barabara vizuri, weka murram. Sababu ile records ambayo niko nayo inaonyesha ya kwamba hii barabara ya Sister Frida ulipewa 4 million. Sasa uweke murram, barabara ikuwe sawa. Jambo lingine ningependa kumalizia, hii hospitali yetu ya hapa. Unajua vijana wamepewa kitu kidogo. Unajua wakati nimekuja hapa watu wakaogopa wakaanza kupeana 50 50 100. Sijui kwa nini mnaniogopa, lakini nawapenda. Bwana asifiwe sana. Nola bono shahuria ba manyile nisho holanga, si ndio? Kwa hivyo hii hospitali yetu ya hapa, my brother, weka madawa hapo. Jenga, weke hospitali nzuri. Juzi kuna mtoto alikufa pale. Yule mtoto kama angepata madawa hapo hangekufa. Yule wa kwa Kongani. Weka madawa pale usaidie watu wa Birunda. Hao watu watakukumbuka na watakukumbuka kwa uzuri. Kulingana na mambo ya kazi, kuna vijana wengi ulisoma nao, tulisoma nao tukiwa darasa moja. Ohandika bandu batitita. Lola nafasi we upekwe pekwe. Andika hawa vijana kazi, tuwatoe hapa mtaani wakuwe watoto wazuri. Sio itakuwa ni sawa? Mimi Evans, mumeona kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Mimi kazi yangu ni kidogo sana pale kwa county. Mimi nafanya kazi ya mkono. Mara nyingi nimekuwa nikiambia vijana ya kwamba tusomee kazi ya mkono. Vijana waende polytechnic, waende wasomee plumbing, wasomee carpenter, wasomee fashion and design. Hizi ndio vitu ndio zitarudi sikuje saidia wazazi wetu hapa. Malana khukhola khurio bana befwe na abakhwarusishe basori bano mtaani na bosi bacha khukhola chikasi becha bayeta basasi babwe. Aba nalomile bubi kweli? Kamene akaba nakhomilekho chemanuru kweli? Sekhe mbola kama khoke khuyeta bandu befwe. Tunataka tutoe umaskini hapa Birunda. Tutatoaje umaskini kama hawa vijana bado wako mtaani basinywa kama wanga? Kama wanga sikakhuyeta ta. Lakini nikipatia mtoto wako ndoani ajue kutoa fish pale kwa mtoni kwa miaka 10, miaka 20, sitakuwa nimesaidia huyo mtoto. Kuna watoto 58 ambao wako saa hii Kiminini Polytechnic. Mimi nilipata hiyo nafasi, nikapata simu kutoka juu kwa president, akaniambia atanipa nafasi ya watoto 100. Nimepeleka saa hizi watoto 59. Jamani, simunipigie makofi. Kuna vijana hapa ambao wameenda kusoma kule. Mwaka huu nimeambiwa ya kwamba nitapewa nafasi ya watoto 100. Na msima bana befwe mwamanano. Mjirechest mwende msomee polytechnic kazi ya mkono. Mimi naongelea kuhusu watu wa chini.
Siongelee watu ambao wanaenda university. Na kama mtoto yake anaweza kwenda university, si ni sawa, atakuja atusaidie. Lakini umundu we asi nge Evans, khwamenya nenanywe muno, khwateseka nenanywe muno, emanyile ngemuteseka. Wacha tusaidiane, watoto wetu waende polytechnic. Aba sinabayetile. Ninapomalizia, nimekuwa nikipeleka watu nikiwafungulia SHA na shilingi 5,000 5,000, wengine tatu. Nimefikisha watu 100. Aba sinayetile basi balamu. Nenyo mmanyile kamenaka. Sasa mwaka huu tena nataka nafasi ya watu 50, wazee wetu na kina baba zetu, ili niwasaidie waendelee kwenda hospitali. Na hawa vijana baada ya miaka 2, miaka 3 wakirudi hapa Birunda watakuja kuwasaidia. Samwaulile bana befwe. Makanisa ya hapa Birunda, ninawapenda sana pastors. Bishop, unajua vile nimehustle. Wewe unaelewa historia yangu. Kanisa yenyu nilikuja nikaleta msaada wangu last year shilingi 5,000. Leo hii nitambariki Pastor Enoch kwa sababu anatuhubiria watu wetu wabadilike, nitamwachia shilingi 1,000. Hapa sana alile bana befwe. Kwa hayo machache, msiuze kura zenyu 2020. Samwaulile. Msiuze kura zenu na musima mukhakusha chikura ta. Nokusha kura abo wakusisha maisha ko kimiaka kindi kirano na utaumia sana. Si Mungu awabariki na hayo. Si Mungu awatende mema. 2027 si mnaona naweza pata nafasi niwasaidie? Ni wangapi wanasema watanipa hiyo nafasi? Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Tukutane 2027. Na sometimes namukhambo ni chisiku che kazi ta. Ndumanga James Omaria namwe Humphrey na kecha abaye tasikira abendi khukazi. Mwenje manuri na astakanga mu ofisi ali wasomulebe ino kanania khu ground sana. Lakini musukumanga ili akhole ekasi. You are my brother. Kuna siku ingine watu wako walinipiga huyo kupitia huyo Jackson Chenge, lakini mimi niliwasamehe. Wewe ni ndugu yangu, tutaendelea kutembea pamoja. Sio ni sawa?
KM Sounds Entertainment.
Sana musamehe bana befwe. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, tukutane 2027. Asanteni sana.
KM Sound.